Na hii mwaka mmoja tu wajaitwa tu dada, basi zikie ila beka. Siku moja tu wajaitwa dada baada babu. Kuna nazi mimi kama nini sijui. Kumbuka mke wangu
Mjomba si mjomba, si mjomba.
mama Ufudu.
Mjomba we mjomba si mjomba, si mjomba. Kweli mjomba naamini mkia wakomba we, mkia wakomba. Kweli mjomba kaniomba nime mjomba kapokea.
Mjomba, hivi wewe? Mjomba mjomba.
Ile ya maskini.
Mjomba taratibu sio kante bwana kofia kwa mama kwenda mbele nani ndege za vita.
La. Ndio maana yake.
Mbona umeroa?
Mwenzangu nimemwagiwa maji na shangingi hilo. Hilo shangingi sitasahau mpaka nakufa dunia hii. Shangingi noma mjomba so.
Ndio umeroa namna hii? Karibu karibu.
Ndio asante mjomba.
Ah, karibu nipo kwa.
Nashukuru kwa kunipokea vyema.
Shangazi yako mjomba ndio kuna. Kakuna kaambia vile nenda ndani mara moja kapumzike na mimi niangalie angalie mambo maswala mengine. Vipi habari za huko?
Bwana njema, lakini ndo shangazi ndo alikuwa naanzia wewe.
Mbona unakazania mimi tu ndio kuna kwani
Kwa sababu mimi ndo nimekukuta jikoni. Ndio maana yake.
mimi sasa wewe utakuwa watazama haya watazama haya mengine.
Mjomba, mimi mgeni wako samani yaishe. Kama ulikuona kuna wewe imekuwa
Nyumba itakushinda nishakwambia. Kingwendu nyumba itakushinda kwa sababu mdomo wako anasikiliza, anasikia ndani naye pia na matata kama wewe shangingi wako wewe kumwagia maji.
mjomba mara tu.
Habari ya hapa iache hapa. Kana kuna nazi ama shemeji yako tuache hapa. Tena wewe mko hapa uwe tena uwe laini kama pamba.
Wewe mjomba basi miisha bwana.
Mate Kingwendu mate.
Samahani.
Ukizungumza mwanangu mpaka mtu aweke sinia.
Samahani mjomba. Aya mjomba, mimi ndo nimekuja mgeni wako mjomba.
Sasa mbona mmevaa nini mabukta ya mtoto?
Vipi?
Nakwambia hapo umevaa nguo kama mtoto mdogo namna hii. Alafu aje kwangu mimi, alafu mtu mkubwa anajulikana namna hii.
Nisikilize basi mjomba, mbona unakoronya kama chalani?
Ah, nakusikiliza. Haya.
Nisikilize kwanza mpwao.
Haya zungumza.
Hii ni fashion inaitwa fashion ya sambusa. Sasambu sasambu. Sasambu sasambua. Sasambu sasambu.
Sasa ngoja mjomba, hii sambusa nishasikia. Mimi hata kwa wache sambusa hata kwa chapati. Namna hii bwana utakujaje kwa ustadhi kama mimi bwana?
Lakini mjomba nisikilize.
Juu umevaa nini mfuko wa mtoto wa shule, sasa itakuwaje sana namna hii?
Samahani ngoja nikwambie.
Haya.
Japo nimevaa sambusa lakini na skin tight. Kwa ndani na skin tight.
Hapa nyumbani sijui utapaweza.
Nibi
Hivi ulivyokuja hivi namna hii?
mjomba, si ndio nilivyotoka bwana.
Yaani hapa kama ni koroga umshakoroga vitu vyote, yani umechanganya hapa maharage, mahindi, makopa, maandazi, vya chakula gani?
Samahani, naomba wewe mjomba wangu umezaliwa tumbo moja, mama moja na baba mmoja na mama yangu mzazi, sawa? Lazima unikubalie.
Alafu mimi mkubwa.
Ndio maana yake.
Lazima ujue kama mimi ndio mkubwa. Sasa mjomba wewe kila unapokwenda wewe unakaa hapa, unakaa kwa mpangilio maalum. Manake hapa kama ni kula sisi tunakula kwa budget.
Okay.
Kama nilivyokuambia. Saa 6 mchana na jioni. Mchele huo nusu kilo tunakula kidogo kidogo.
Kwa vile mimi nganga no problem.
Basi mjomba. Ala
Yaani mimi la duniani.
Mzee Majuto, nazi tayari. Yaani unaacha shughuli ya kuna nazi unakuja unaongea tu hapa kitu gani sasa?
Kweli mke wangu. Pisha na wewe naye umekaa mbele mbele tu bwana. Samani mke wangu.
Ulikuwa kuna nani kwa?
Samani mke wangu.
Alikuwa anaongea na mpwa wake.
Na huyu ndio nani sasa?
Huyo anko mjomba huyo.
Mimi ndo mpwa wake Kingwendu Ngwendi.
Mjomba wako yuko hivi?
Samani mkwe naona kama ngua. Najua unga lobo. Kidogo dakika shinda kwa nimesharudi wangu pika tule kwa laze. Itawezekana vipi wewe mwembamba kama ukuno kutuchia jikoni? Lazima ukalangize mtoto wa watu. Lazima uwe mishavu hii kama embe dodo kwa raha zako. Pika kidogo hicho hicho tutakula wote. Naenda kuhangaika mkwe. Mimi mhangaikaji wewe, unafikiri kitu gani? Dume la mbegu. Mhangaikaji. Cheki bobu handsome Kingwendu lile. Heno heno. Mkwe love you. I'm sorry. Heno heno nimekumisi. Naenda kuhangaika. Utajijejei na kijiba chako cha leo. Mimi ndo mzee wa kuhangaika. Wewe mweo nini? Na nadunda kwa raha zangu. Heno heno. Angalia. Akichelewa chelewa mjomba nampindua anytime. Mimi mzee wa pesa akichelewa chelewa mjomba naweza kumpindua mtoto wa white. Wewe angalia kubwa na kupandia dau.